Leonard Mambo Mbotela. Tun tun. Huyu jamaa bana ndiye alikuwa anafanya wengi wetu tuna watch KBC mazee. Jeuni Ungwana ilikuwa show ingine genje, like hiyo show si hata kama watu wetu tulikuwa tunapenda kuiwatch juu ilikuwa inakufunza funza mavitu, like vitu zenye walikuwa na do ilikuwa zile za hii ni ungwana, hii si ungwana, like una get mazee. Sasa usikii huyu Bazenga leo amegenya akiwa miaka 85 na amegenya akiwa Kanairo. Na unacheki hiyo ndio inakuanga importance ya kuishi life to the fullest. Unacheki juu msee kama Mambo Mbotela bana, huyu ni msee tunaweza sema ameishi life to the fullest, ile design yenye ameimpact life ya watu wengi sana, either directly ama indirectly. Tukianza na directly, ukiangalia huyu Bazenga alikuanga sports commentator, wale wase wa futa huko hivyo kitambo. So utapata saa hizo watu wenye wana commentate futa hapa hivi Kenya, wase kama kina Arocho most likely ama Bazenga, kuna ka aspect hata kama si fully, kuna ka aspect kidogo ka Mambo Mbotela. Ukikaa side ingine, side ya watu wa comedians na side pia watu wenye wana own mashow, side pia huyu Bazenga pia alikuwa radio presenter. Like huyu Bazenga ame influence hii entertainment industry yote like na pande zote, unacheki. Na sasa huyu Bazenga ameishi life fiti mazee, nacheki hadi president ndiye ana lead hii shughuli ya kumon. Nacheki pia Gachagua amejituma hapo hivyo mazee, yeye pia ametuma condolence note yake hapo hivyo, among maviongozi wengine wenye wametuma nini yao. Na unacheki huyu Bazenga, nimeona video fulani yenye alikuwa anaulizwa maswali na akasema that yeye time yake ikifika ya kupass kuna vitu zenye angetaka afanyiwe. So alikuwa ameambia serikali imkumbuke yeye time yenye akigenya kama saa hizi anaweza dai kuwekwa kwa museum, ile design yenye picha yake iwekwe kwa museum na story yake pia iwekwe hapo hivyo, ndio watu wakikaa hapo kwa museum wako zile za wanaicheki, like wanasoma pia story zake na kumbukumbu zake, juu ile life yenye ameishi haiwezi taka tu ati ipotelee tu hivyo, unacheki. You imagine mtu wenye ameweza kuinfluence a whole entertainment industry time yenye alikuanga, kwa nini alikuanga. So yeye anasema hiyo vitu zikiweza wekwa anaweza influence hata vizazi vingine vingi na vingi na vingi na vingi zenye zinakuja. Rest in peace Mambo Mbotela kutoka hapa Mtaani TV. Leonard Mambo Mbotela. Tun tun. Huyu jamaa bana ndiye alikuwa anafanya wengi wetu tuna watch KBC mazee. Jeuni Ungwana ilikuwa show ingine genje, like